Bonge moja la movie la kuweza kuishia nayo weekend hii na kuletea movie kali sana kwa mwaka 2024 25. Jina langu naitwa Bongo Tech 255. Hichi ni kigongo kikali sana, unachotakiwa ni kuweza kuitizama video hii mwanzo mpaka mwisho. So bila kupoteza muda, let's start. Toli na Kaila ni wanandoa walioishi kwa muda mrefu kwa amani na upendo katika ndoa yao licha ya kutojaliwa mtoto. Walitamani sana kupata mtoto ili kukamilisha zaidi furaha yao. Siku moja nyakati za usiku, wakiwa ndani ya nyumba yao, walisikia kitu kimeanguka nje kwa mshindo mkubwa. Kwa hofu ikabidi watoke kuangalia kunani. Wakakuta ni chombo cha ajabu kilichokuwa na mtoto mchanga ndani yake. Okay. Kutaka kuhoji mtoto huyo ni wa nani na kafikaje hapo. Waliona huenda ni majibu ya maombi yao waliomuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, wakaamua kumchukua mtoto huyo na kuanza kuishi naye kama mtoto wao. Kosa la kwanza hilo. Okay. Chombo alichoshuka nacho mtoto huyo wakakichukua na kukihifadhi ndani. Baada ya miaka 10 sasa kupita tokea dogo amchukue mtoto huyo, ndipo alianza kuonyesha makucha yake. Mtoto huyo ni nani? Ikaanza kuonekana ubaya wa huyo mtoto. Mtoto alikuwa mtu mwenye nguvu za kishetani, aliagizwa kuja kutawala ulimwengu. Ilikuwa akijeruhiwa kwa kukatwa na kitu vyenye ncha kali akatiki. Pia akawa mtu mwenye hasira na kiburi hatari mtaani. Akikiwa kidogo tu na wenzake shuleni au mitaani, usiku anawafuata na kuwafanyia mauaji, kisha anaacha alama ambayo ni nembo yake ya kishetani. Baada ya dogo kupiga matukio mazito na ya kutisha katika jiji, katika mkoa huo wa ambao wazazi wake wanaishi, baada ya kumuokota, taarifa zikaamua kusambaa kwenye vyombo vya habari juu ya mauaji ya huyo mtoto, na baba alikuja kubaini ni mwanaye, lakini mama akawa anamtetea. Mama akafanya kosa la pili hapo. Mama akasanuka baadaye sana baada ya kukuta michoro na nembo za ajabu zinazotumiwa na muuaji anayetangazwa kwenye vyombo vya habari. Wakati huo baba akaona bora akamwangamize mtoto huyo, akaamua kumpeleka msituni akidai wanaenda kufanya mawindo. Alimtanguliza mtoto mbele na kumpiga risasi wakiwa msituni. Hapo kama kawaida dogo hakufa, alihisi ni kitu kama kimemkwangua tu kidogo. Kilichofuata balaa likahamia kwa baba huyo ambaye alimuokota mtoto miaka 10 iliyopita. Mama akiwa amebaki nyumbani ndipo akakumbuka mwanaye kuna siku alishika bati katika chombo alichoshuka nacho na likamkata. Huenda hiyo ndio inaweza kuwa njia ya kumdhibiti mtoto huyo. Sasa itakuwaje? Maana dogo lina uwezo hatari kuanzia kupaa pamoja na kuweza kutoa mionzi mikali katika macho yake. Ni bonge moja la single movie ambayo utaweza kuipata kupitia chaneli yetu hapo chini. Gusa link alafu utaenda kuidownload moja kwa moja. Inaitwa Taketotheworld Brightburn kwa mwaka 2025, bonge moja la movie. Jina langu naitwa Bongo Tech 255 kwa masuala mbalimbali ya teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Sawa kwa kutufollow hapo. Asanteni na natakia siku njema.